Hivi karibuni tunakwenda kuzindua jezi zetu. Tulikuwa tunaumiza kichwa hapa kwenye namna gani ya kuzintroduce hizi jezi na tayari tumeshapata, zoezi linakwenda vizuri. Kwa hivi karibuni tutaachia jezi mpya ya Young Africans ambayo itakuwa jezi ya kihistoria. Sisi ligi ile ya kupishana na watu kwamba jezi ipi ni bora, sisi tushaipita miaka 4 iliyopita. Sasa hivi tunataka Watanzania waseme jezi hii ya Yanga ni bora kuliko jezi ya msimu uliopita ya Yanga, sio jezi ya timu nyingine. Kwa hiyo tumezingatia kwenye daraja letu kupandisha ubora kutoka pale ambako tuliishia. Hiyo unategemea kwenye ushindani huu wa kibiashara hasa wa jezi, ni jambo ambalo unalitegemea na unatakiwa wewe ufikirie zaidi ya pale. Hiyo ndio tofauti ya Young Africans labda na viongozi wengine. Sisi huwa tunafikiria standard yetu iliyokuweka, alafu ya juu yake itakuwa ipi. Wakati wengine wakifikiria kuja kwenye standard yetu, sisi tumesha kwenda hatua ya juu zaidi. Kwa hiyo wanaweza kujitahidi, wengine wanaweza kujitahidi, lakini sisi tunataka tutengeneze jezi ambayo Paul anunue pia jezi ya Young Africans Sports Club. Yaani uwe ni mtoko wa kimataifa. Uwe na jezi yako ya Azam, alafu una jezi ya Young Africa kwenye kabati lako kwa ajili ya mtoko. Unaweza kuvaa jezi kwenda kuishabikia timu yako, lakini ukitaka kutoka out unakumbuka natakiwa niache jezi ya timu yangu nivae mtoko sasa wa kwenda sehemu nionekane nisifiwe. Ndio standard ambayo Young Africans tumeifikia. Kwa hiyo usishangae msimu huu unaokuja ukaona kundi kubwa la mashabiki ambao sio wa Yanga wakawa wana jezi za Yanga. Vitu vizuri havikimbiliki. Unajua nikijisifia mwenyewe taonekana labda najipendelea. Hapo unao wachambuzi, unalo jopo la wataalamu hapo ambao wao wanaweza kutoa maoni tofauti na sisi ambao tupo kwenye hii biashara. Lakini ninachokiamini linapokuja swala la jezi hapa katikati, nafikiri umeona baadhi ya timu kila siku wanabadilisha wabunifu, kila siku wanabadilisha watu wa kusambaza na kutengeneza jezi, ni kwa sababu ubora wa Yanga haukamatiki. Kwa hiyo ukitoa jezi yako unagundua kwamba ninayefanya naye kazi hawezi kucompete na huyu.
Yes, ripoti ya benchi la ufundi ilituonyesha tunatakiwa tufanye nyongeza kidogo kwenye idara ya beki wa kati, na kwa kuangalia haraka haraka idara ile ni idara nyeti, inahitaji utulivu kweli kweli kumleta mchezaji wa idara ile, lakini pia utulivu wa kuangalia daraja la mabeki uliokuwa nao na aina gani ya beki ambaye anakuja kuja kuongeza challenge kwenye eneo lile. Kwa hiyo Frank ilikuwa ni miongoni mwa chaguo sahihi kwenye meza ya benchi la ufundi kwa sababu ya uzoefu wa ligi ambao ameshaupata, ameshazoea mazingira ya hapa, ameshajua aina ya viwanja vya hapa, ameshajua aina ya wachezaji wa hapa na ana fit kwenye staili yetu ya Young Africans Sports Club. Hivyo haikuwa kazi ngumu sana kwa sababu tulisha pendekeza vitu vyote hivyo, tukafanya attempt kwa Singida na alhamdulillah tukaweza kumpata mchezaji. Tumemchukua kwa loan kutoka Singida Black Stars na ni loan ambayo tutakwenda nayo mpaka mwisho wa msimu. It depend na performance yake, lakini loan ya kwenda mpaka mwisho wa msimu. Hali ya timu ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi Avic Town, tumerudi nyumbani mahala ambako tumekuwa tukiweka kambi yetu kwa muda mrefu na imekuwa ni kambi tulivu yenye mafanikio kwa klabu yetu, na tumekuwa na training mbalimbali kutokana na programu ya benchi la ufundi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zinakwenda vizuri, wachezaji wanapokea. Kumekuwa na injury kidogo za baadhi ya wachezaji kama Abubakar Salum Sure Boy aliumia kidogo juzi na jana akaumia tena kidogo Israel Patrick Mwenda. Watu ambao wanafahamu pre-season, wanafahamu intensity ya mazoezi watakuwa wanaelewa hizi minor injury ambazo zinatokea kwenye camp, lakini alhamdulillah kila kitu kinakwenda vizuri. Adaptation ya wachezaji kwenye kambi ni nzuri, lakini pia mwalimu pia ameelewa kambi yetu, progress kubwa.
Mbona
Hii ni swali ambalo sasa hivi hata mimi ukishika simu yangu kwa siku katika maswali labda tuseme maswali 100 ambayo wanachama wa Yanga wataniuliza, swali la jezi mpya zinatoka lini, hilo linakuwa na asilimia zaidi ya 90, kwa sababu ndiyo hamu na shauku kubwa ya mashabiki sasa hivi.
ndio. Naam.
Na tunafahamu pia inakuwa mjadala, public inauliza kwa sababu ya ubora wa jezi ya Young Africans wa kipindi cha hivi karibuni.
Naam.
Kwa hiyo watu wana shauku ya kuona huo mtoko, wana shauku pia ya kuuvaa mtoko,
Na huo mtoko Ally Kamwe.
lakini inabidi wasogeze muda mbele, wasubiri kwanza Yanga wazindue mtoko ili mtu apate mtoko Wa kuendea huko. Taarifa tumezipata hizo. Kwa hiyo niwaambie sasa Watanzania, ndani ya siku chache zijazo, leo kuelekea wiki ijayo, katikati hapa kuna siku ambayo Africans tutakwenda kuuzindua wa kimataifa, na mtoko huu tukiuzindua utakuwa ambao unapozinduliwa na una wa siku hiyo hiyo, ili Watanzania wa kuvaa jezi ya Young Africans ya msimu wa 25. Ya, ukiangalia tumekuwa tukijaribu kutafuta namna ambazo zitasisimu tu kwenye introduction ya jezi. Tunaamini namna nyingi na tushafanya pia namna nyingi huko nyuma, tushakwenda kuzindua jezi tushakwenda kuzindua jezi kupitia Diver kama unakumbuka, lakini kwa misimu hivi karibuni tunaangalia nini ambacho kinaweza kuwa kikubwa wa jezi yetu kwa umma. Ukiangalia kwa juzi ule tulimtumia Fiston Kalala Mayele kwenye trending ya juu kabisa, akaenda kuzindua Young Africans mwaka jana akiwa kwenye trending ya juu, msanii Diamond akaenda kuzindua jezi zetu, na mwaka huu pia tuna ile nzuri ambayo tutaitumia kwenye kuizindua. Sisi ni unpredictable, ni ngumu kututabiri sababu tunaangalia sana kitu gani kitabeba thamani ya uzinduzi wetu. It's not about a party, it's not about kuita watu wale wanywe, it's about thamani, yani utahiti wapi ambako kutakupa thamani ya uzi jezi yako, kutakupa thamani pia ya biashara ya hiyo jezi.